Basi na huu ni mwendelezo wa 7 wa simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, na msimulizi wako Lee, yani Wins Van Lee. Karibu. Yule shetani mdogo akasema, hilo ni tatizo kubwa sana lililonalo nyinyi wanadamu. Huku sisi siku zote tunajifunza kuyajua maandiko yenu ya Qur'an tukufu na Biblia takatifu, lakini nyinyi wenyewe hamko tayari kuyafahamu hayo maandiko. Eva hakuumbwa na Mungu. Eva hakuumbwa, lakini Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Akamuumba Adamu. Alipomaliza akampa uhai, akawa binadamu hai kwa mfano wake. Lakini baada ya hapo Mungu akamwona Adamu yuko peke yake, akamlaza usingizi, akachomoa mbavu moja ya kushoto na akaifanya kuwa mwanamke, ndiye Eva. He! Kwa hiyo Eva alitokana na ubavu wa Adamu, na tena ubavu wa kushoto. Kwa sababu hiyo ndio maana wanadamu wote upande wa kushoto hauna nguvu. Hauna nguvu. Mkono wa kushoto haunaga nguvu kuliko mkono wa kulia. Mguu wa kushoto haunaga nguvu kuliko mguu wa kulia. Hii ni kwa wanadamu wengi sana. Kwa sababu hiyo ndio maana wanadamu wote upande wa kushoto hamna nguvu, kwa sababu mbavu moja ilichomolewa. Tena kwa kukuongezea, sasa sisi huku tunavyojua mwanamke si mtu bali ni kiumbe. Yaani sisi huku tunavyojua mwanamke si mtu bali ni kiumbe. Ndio maana pepo wachafu wanapenda sana kukaa kwao na kuwatesa vilivyo wanaume, na wanaweza kuwatesa ipasavyo. Hapo nikastaajabu kidogo, nikamuuliza, hapo una maana gani? Maana yangu ni kwamba kutokana na udhaifu waliokuwa nao wanawake kama viumbe na si binadamu, wanawake wanateswa sana na mapepo wachafu. Akaniambia, nikuulize swali wewe Emmanuel, kama utaweza kulijibu. Ukiwa duniani umewahi kwenda kwenye mikutano ya kiimani hasa ya watu wanaodai wameokoka? Yaani inamaanisha wale walokole. Nikamwambia ndiyo, nimewahi kwenda na mara nyingi sana. Nimewahi kwenda kwa Mwamposa, namsikia sikia huko. Nimewahi kwenda huko. Akaniambia, haujajiuliza ni kwa nini wanawake ndo wanaanguka sana wakati ule wa maombezi, sijui wenyewe wanasema wanawake ndio wanaongoza kwa kuanguka anguka na kulia na sio wanaume? Aliposema hivyo nikaanza kupata picha kwamba madai yake ni ya kweli kabisa. Kwenye mikutano ya dini hasa walokole, wanawake wengi hupiga makelele, wanawake wengi huweweseka na kuanguka. Sikupata jibu. Nikauliza, hivi ni kwa nini? Kwa sababu wao ni viumbe tu, ndani ya matumbo yao, sehemu ya uzazi, huwa wanaishi mapepo ambao huwa wanawatesa sana kwa mambo mbalimbali. Kama una swali jingine uliza kabla hatujaondoka hapa. Yule shetani akaniambia. Nikamwambia kwamba swali ninalo. Ina maana sisi tunafanana na Mungu kwa sehemu kubwa sana, kasoro fikra na uwezo mwingine. Binadamu anafanana na Mungu kasoro fikra na uwezo mwingine. Sasa kama sisi ni sawa na Mungu, kwa nini wengine maisha yetu sio mazuri na wengine maisha yao ni mazuri? Yaani maisha yetu tunatofautiana. Nilimwona yule kiumbe akiachia tabasamu huku akiniangalia kama vile ananionea huruma, akasema, unajua binadamu mmepewa uwezo mkubwa sana lakini hamuutumii. Kivipi? Mbona mimi sina uwezo mkubwa kama wengine? Hujui kutumia neno, akaniambia. Kwani uwezo huo upo kwenye neno? Sana. Mungu alitumia neno kuumba. Mungu alitumia neno kuiumba hii dunia. Ndiyo, lakini hata mimi nilisikia hivyo. Na ninyi wanadamu mmeumbwa kwa mfano wake, si ndivyo? Ndivyo. Kwa ulivyosema ni kweli, tuliumbwa kwa mfano wake. Sasa mnashindwa nini kulifanya jambo lolote liwe kwa kutumia neno, wakati mliumbwa kwa mfano wake, wakati yeye alitumia neno kuumba hii dunia ambapo nyinyi mnaishi huko? Yule shetani alikuwa na mambo mengi sana anayefahamu.
Nilijikuta nashika kichwa na kujikuna nywele kama vile nilikuwa sijamuelewa vizuri. Kimsingi nilimuelewa kwamba kwa sababu sisi wanadamu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na yeye aliumba ulimwengu kwa neno, basi na sisi tuna uwezo wa kufanya jambo liwe au lisiwe kwa neno. Akaendelea kusema, wazazi wengi huko kwenu duniani wanayafanya maisha kuwa magumu au marahisi kwa maneno yao bila wao kujua. Ukiumwa ukasema mwaka huu siwezi kupona kwa sababu ya ugonjwa huu, nakwambia hauwezi kupona. Yaani ukiumwa na ukajinenea wewe mwenyewe kwamba hauwezi kupona, automatically hauwezi kupona. Sisi huku tunawaonea wivu sana ninyi wanadamu huko duniani. Mna uwezo mkubwa, lakini ninyi hamuujui kuutumia. Utakuta mzazi anamwambia mwanaye, wewe akili zako wewe hata darasani hauwezi kufaulu, una akili kama matope wewe mtoto. Wewe mtoto ni mshenzi sana. Na unakuta kweli mtoto anafeli, kwa maana mzazi ameumba kufeli kwa neno, lakini matokeo yake mtoto akifeli, mzazi huyo anakuja kulalamika. Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Nilijishika kichwa na kukumbuka kuna siku moja hivi niliwahi kusingizia kazini kwamba ninaumwa ili nisiende kazini. Baada ya wiki mbili nikaumwa kweli bwana, niliumwa vibaya sana. Nikamweleza yule kiumbe kuhusu hilo na akasema ndiyo inavyokuwa. Wapo wanadamu wanaoporomoka kiuchumi kwa sababu ya kusema tu. Kwa mfano, mtu anafanikiwa katika maisha, ana miradi na kazi nzuri, analipwa mshahara mzuri unamtosha kuishi vizuri, amepata bahati ya kununua gari hivi kwa mfano. Ukikutana na mtu anayefahamiana naye, yani akikutana na mtu anayefahamiana naye na kumwambia hongera, naona mambo yako yanakwenda vizuri, utamsikia anasema mazuri yako wapi, nahangaika tu. Lakini hii hata mimi inanikutaga ndugu msikilizaji, nikiambiwa kwamba Lee, mnaona mambo yako sio mabaya sasa hivi, huwa najikataa bwana, nasema hamna bwana, sina maisha mimi, kapuku vumbi sielewi. Na unakuta najipalana pasipo kujua. Mungu nisamehe. Anyway, tuendelee na simulizi. Haya maneno ni mabaya sana, lakini utahangaika, utakuja kuhangaika kweli. Yaani lazima utakuja kuhangaika kweli, kwa sababu hayo maneno umeyatoa kinywani kwako kwa kujiumbia wewe mwenyewe. Yule shetani mdogo akaniambia sasa twende huku. Akawa ananipeleka sehemu nyingine. Alinishika mkono mpaka kwenye jumba moja hivi ambalo ndani yake tulikuta vyumba vingi. Kila chumba kilikuwa na viumbe kama yeye. Tuliingia kila chumba. Tulipotoka tukaenda kwenye chumba kingine hadi tukamaliza vyumba vyote 11. Tukarudi katikati ya chumba na kukaa kwenye viti ambavyo vilipangwa vitatu. Kulikuwa na viti vitatu vilipangwa kwenye chumba kimoja wapo. Yule shetani akaniuliza, una swali lolote? Nikamwambia siwezi kukosa swali. Akaniambia niulize. Niliangalia vile vyumba kwa zamu, nikizungusha shingo hadi chumba cha mwisho. Katika kila chumba kulikuwa na alama mlangoni. Alama zenyewe zilikuwa kama si mbuzi, kama si kondoo hivi, yani kama ng'ombe, mpaka wanyama wa porini pia walikuwepo kwenye kila mlango. Hivi ni kwa nini kwenye kila mlango kuna alama ya mnyama fulani? Kila chumba chenye alama ya mnyama fulani ndani yake kuna wanaosimamia wanadamu kulingana na tabia za wanyama. Mfano, kile chumba chenye alama ya kondoo ndani yake kuna wanaoshughulikia wanadamu wenye tabia za kondoo. Unajua iko hivi, kila binadamu aliyezaliwa ana tabia inayofanana na mnyama mmojawapo aliyokuwepo duniani. Ni kweli? Nilistuka sana. Yule shetani mdogo akaniambia kwamba kila binadamu duniani ana tabia inayofanana na mnyama yoyote yule anayepatikana duniani, yani awe kuku, awe ng'ombe, awe mbuzi.
Yaani tabia za binadamu zinafanana kabisa na za mnyama. Je, ni tabia zipi zinazofanana na mnyama? Na kwa nini katika vile vyumba mlangoni kuna alama ya mnyama, na ndani ya ile milango kulikuwa kuna nini kinachoendelea? Usikose kuifuatilia sehemu ijayo ya simulizi hii nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee.